Bana, karibu sana hapa kwenye Sports Update, kwenye dondoo za kisoka hapa tuchambue soka, na hapa tunazungumzia ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa imeendelea katika viwanja tofauti tofauti. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tunaenda kuzungumzia, dabi ya Mzizima kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC ambayo imechezwa pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex majira ya saa 10 kamili. Mchezo huu ulianza kwa saa za hapa nyumbani Tanzania, tukishuhudia wananchi Young Africans wakiendelea kujikita pale kileleni kwa alama 69 hivi sasa, baada ya kabla mchezo huu walikuwa na alama 66, hivi sasa na alama 69 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kichabanga Azam FC matajiri wa Chamazi ambao walikuwa na alama 58, kunabaki na alama 58. Mtani au mpinzani wa Young Africans Simba Sports Club kutoka alama 64 mpaka sasa nakuwa na alama 67 katika msimamo baada ya kumfunga Mtibwa Sugar au Mtibwa Sukari chuma 3. Na Young Africans leo ushindi wao, Pacome Zouzoua akipiga goli la tatu, goli la pili la penalty Depu, goli la kwanza akishinda Ibrahim Bacca na akiomba radhi mashabiki wa Young Africans kwa sababu kilichotokea kwenye mchezo wa CRDB Bank Federation Cup. Na timu hizi bwana zilikutana siku kadhaa zilizopita na zikatoa sare, Young Africans zikafungwa chuma 3-2 pale katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Leo burudani imerejea kwa upande wa wananchi Young Africans. Niko na Neymar hapa kutoka JNR Mtetoni Sexy Saloon ambaye ni shabiki wa Young Africans, atakuwa bila shaka anawawakilisha mashabiki wengine wa Young Africans. Tutazungumza vile ambavyo yeye ameuona mchezo, timu yake ikipata ushindi wa goli 3-0. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ya kifahari kabisa kutokea pale Kisasa Dodoma, ambao wanakukaribisha sana ukifika pale Dodoma upate huduma bora, huduma safi kabisa. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Neymar, vipi? Tuko vizuri kabisa?
Tuko vizuri kabisa.
Naona mambo yamenoga, mambo yamekuwa mazuri sana pale Jangwani bwana.
Tena sana, tena kwa furaha zaidi. Yes, babu Ali.
Furaha imerejea.
Furaha imerejea na bado furaha inaendelea.
Mlikuwa wanyonge sana bwana.
Kwa kweli tulikuwa wanyonge kwa mwenendo wa timu ambazo tumekuwa, mechi ambazo tumekuwa tumecheza hapo juzi. Kwa kweli kusema kweli sijafurahishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na Young Africans. Lakini nilikubali matokeo kwa sababu ni mpira ulivyo, sio kwamba kila siku ni wewe utakuwa giant, hapana. Ila kwa leo nimefurahi kwa sababu kitu ambacho nilikuwa natarajia ndo ambacho kimekuja kutokea leo. Yes, kwa sababu natamani ule ubingwa uwe upande wangu tena. Yeah.
Utofauti Neymar umeuona wapi kwenye mchezo uliopita ambao ulicheza na hawa Azam ila mashindano tofauti ya CRDB Bank Federation Cup na mchezo wa leo ambapo Young Africans imecheza mchezo wa ligi kuu NBC na mkapata ushindi wa goli 3 kutoka kupoteza mpaka kushinda? Utofauti ulikopo wapi? Timu yako wapi imebadilika?
Utofauti ulikuwepo kwenye upande wa performance. Yes, naipongeza timu yangu leo imeonyesha kiwango kikubwa sana ambacho nimefurahia mimi leo kwa mchezo ambao umechezeka leo. Yes, nimejua kabisa kwamba Yanga ana dhamira ya kubeba ubingwa tena msimu huu. Yes, kwa hiyo kwa performance ambayo ameionyesha kule CRDB Bank na CRDB for nini?
CRDB Confederation.
Yeah, CRDB na kiwango ambacho ameonyesha leo ligi kuu. Kwa kifupi leo imenifurahisha sana zaidi Babu Ali.
Sawa.
Yeah.
Neymar, ukiangalia mchezo wa leo Young Africans imepata chuma 3. Performance ya wachezaji umeionaje kiujumla? Lakini pia tukiangazia Ibrahim Bacca goli lake, Pacome Zouzoua, pia tumeona Depu, performance kiujumla umeionaje? Na pengine unaona mwendelezo wa wachezaji wake wakiendelea kuperform vizuri?
Mwendelezo wa performance ya wachezaji wa Yanga bado na imani inaendelea kwa, yani na imani naona kwamba inazidi kuendelea zaidi. Yes, kwa Yanga haijawahi kushuka kiwango kwa performance ya wachezaji. Ila bali wao wanajamulia na mechi kwamba hii mechi kwamba tunasema tunataka matokeo ya aina gani. Yes, kwa mechi ya leo walikuwa wanaonekana walikuwa na uhitaji wa matokeo zaidi. Na ndio maana kila mchezaji kaonyesha kiwango chake cha hali ya juu kwa mechi ya leo. Kwa hiyo nasema kwamba ni Yanga iko perfect, iko Yes, iko vizuri zaidi kwamba inatamani kuchukua ubingwa wa msimu huu ili mtani wao ambaye anawafukuzia nyuma bado aendelee kuteseka zaidi.
Fantastic. Neymar, wakati tunaangalia mpira bwana, kulikuwa na mashabiki wa tani zenu Simba Sports Club, na bahati nzuri mechi zote zilikuwa zikionyeshwa. Watani bwana wameanza kuzungumza kwamba hii mechi ya Young Africans bwana wamefanya kweli, tofauti na mchezo wa kwanza ikionekana wakitumia neno kujivunja.
Young Africans kwenye mchezo wa kwanza bwana amekimbia Simba Sports Club. Wewe kama shabiki wa Yanga una lipi la kuambia watani zako?
Kwa hao ambao wanaweza kuongea kwamba bana Yanga akakimbia akamkimbia mtani, kwa sio kweli. Hayo ni maneno ya watani tu ambayo kwamba sasa sisi tunaweza tukaongelea wao kwamba sisi naweza wao ndo, kwa sababu hata mechi hizi ambazo zimekuja kutokea miezi za karibuni, kuna mechi ambazo zilikuwa naanza kutangulia sisi afu wakafuata wao. Lakini wao tulikuwa tunawaambia maneno hayo kwamba wanaweza katukimbia, lakini bahati mbaya tukakutana. Umesikia? Kwa hii hapa sisi hatujajivunja. Ni hali ya mchezo kwamba Azamu alikuja na kiwango kizuri, alikuja na mbinu nzuri ya kupata matokeo sahihi kwake. Sio kwamba imekuwa mistake kwamba ni Yanga amecheza mpira ule ili ajivunje amkimbie Simba, sio kweli. Sisi ule ni mwembe wetu wa uani. Tunajipigia muda wote ule. Yes, na kama wanataka, kama wanajua kwamba sisi tumewakimbia wao, naisha natamani hata msimu ukiisha tuombe hata mechi ya kirafiki tu tukutane nao.
Bado mnawataka.
Bado tunawataka sana.
Bado mnawatamani.
Yaani mimi aminiuzi sana Azamu, ndio maana leo nimemtembezea kichapo kile kwa sababu amenikimbizia mtu wangu. Yes, amenifanya mimi niondoke hata kati malengo yangu sijafikia Babu Ali. Yes, kwa hiyo Azamu mimi kwanza nampa pongezi kwa kumnasua yule mtani kichapo chake. Maana nilikuwa na hasira naye sana msimu huu, sijaonja ladha yake.
Sasa Neymar, kwa unavyoona sasa hali ilivyo, ni kweli mnaenda kugawana vikombe sasa na watani zenu kama kile ambacho labda msemaji wao alishaongea hapo siku za nyuma akisema kwamba msimu huu tutagawana vikombe, kwamba wao wanaenda kuchukua NBC, wao watachukua CRDB Federation Cup.
Yes. Hapo ambaye mtu ambaye tunamuona naenda kugawana naye Babu Ali ni Azamu ambaye tunagawana vikombe. Kwa wasemaji alisema kwamba tunagawana ni sahihi, kwa upande wangu mimi naona kama yuko sahihi. Yes, kwa sababu wasi washachukua nini ile muungano, eh? Yes, washachukua muungano.
Kombe lao muungano.
Yes, ndio kombe lao tayari washalichukua. Kwa hiyo sasa hivi zamu inayofuatia ni Young Africans kuchukua ligi kuu. Hatua ya mwisho ambayo anaifuatia ni zaidi ni anakuja kumalizia Azam FC. Anachukua CRDB. Kwa hiyo vikombe aliongea vizuri kwamba tunagawana mataji msimu huu. Ni kweli tunagawana. Yes, Azam moja, Simba moja, Yanga moja. Yes.
Bwana, ni shangwe kwa mashabiki wa Young Africans kama unavyomsikia Neymar vile ambavyo amejikita kileleni hivi sasa na alama 69 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Neymar, sasa neno la mwisho una nini cha kuambia mashabiki wenzako wa Young Africans ambao wako maeneo mbalimbali wanakutazama hivi sasa?
Mashabiki wenzangu ambao nawaambia kama upo mkoani, kwa sababu mimi niko Dar es Salaam, ni karibu tu hapo kwenda Kariakoo kwenda kusherehekea paredi ya ubingwa.
Chanza kwanza paredi
Pale kaka tushaandaa kila kitu.
mapema tu
Hadi jezi za ubingwa tushaandaa tayari Babu Ali.
bwana. Kwani mmebakiza michezo mingapi
Michezo ni miwili tu, nakamilisha ratiba tu hiyo michezo iliyobaki.
bwana?
Sio kwamba michezo ya ushindani.
Hamna mchezo mgumu hapo.
Hapana, TRA ni kwetu ni rahisi na ukimana nani Fountain Gate kwetu ni rahisi sana.
Fountain Gate mjamaliza nao
Fountain Gate na nani huyu?
JKT.
Mechi ya mwisho ya JKT ambayo tunachapana mechi ya mwisho.
Wapi mnachapa? Pale uwanja wa KMC au mnaenda kwao?
Sisi tunaenda kwao.
Bwana, pagumu pale.
Yeah. Kwetu ni rahisi sana pale. Ugumu ulikuwa miaka hiyo. Yeah, kwetu sisi. Ingekuwa pagumu pale yule mtani angechukua pointi tatu, lakini mtani ameshindwa kupata pointi tatu pale Babu Ali. Yes. Kwa hiyo mechi ambazo zimebaki ni kukamilisha ratiba tu, lakini maandalizi ya paredi tushaandaa tayari, tushaandaa wasanii wetu. Paredi la msimu huu lina mambo mengi sana. Kama upo mkoani na mshabiki wenzangu ambaye nakwambia mshabiki wa Yanga, kama upo mkoani, hebu andaa bajeti yako mpaka tarehe 30 njoo Dar es Salaam ushangilie paredi ya Yanga Africans ambaye akibeba taji lake la 5 msimu huu. Kwa mfululizo, la 5 mfululizo, 5 mfululizo. Yes. Na kwa takwimu, kwa tuseme takwimu au tuseme nini? Hizo takwimu kwamba inaonyesha kwamba hili taji na la 31 tunabeba msimu huu. Kwa hiyo shabiki wa Yanga upo mkoani, upo
Taji sio la 32.
hii ni nasi kama 31 bwana, sasa hivi na 30. Mabingwa mara 30. Kwa hiyo hapa itakuwa 31 Babu Ali.
Sasa.
Ya, kwa hiyo msimu huu wewe shabiki wa Yanga ambao upo mkoani, upo wapi, andaa bajeti yako msimu huu. Kombe la NBC kwanza limeboreshwa. Babu Ali umeliona kombe la NBC? Babu Ali umeliona?
Bado sijapata kuliona.
Haujaliona? Ai. Babu, msimu limekuja lingine, kombe tamu, kombe laini, kombe lenye muonekano kama kawaida yake. Yanga ikija kombe jipya mpya kwa chini.
Yeye ndio wa kwanza kubeba.
Yes, kombe lote ambalo linakuja la kisasa Yanga anakuwa wa kwanza kubeba.
Sasa.
Yes, kwa hiyo msimu huu nataka tufanye maajabu ya paredi kwa kuwa tushazoea kuzunguka maeneo kadhaa msimu huu.
Msimu Dar es Salaam mzima tunaizunguka hii. Tunafika Kigamboni, tunafika Kimara, Tabata, wapi huko, wapi wapi. Mote tunafika Babu Ali.
Mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako Neymar bwana. Umeongea kwa niaba ya mashabiki wengi sana kuexpress furaha yao vile ambavyo wanahisi hivi sasa Young Africans baada ya kuchukua alama 3 kutoka kwa Azam FC. Mimi nikushukuru sana.
Nilisahau Babu Ali, kuna kitu nataka nikwambie. Waliyemtuma hajatumika.
Waliomtuma hajatumika.
Yes, waliyemtuma hajatumika. Kwa hiyo kuna kazi nyingine ya kumtafuta mtu mwingine wa mtume. Ni nani ambaye atatumika? Sijamuona babu.
Michezo miwili imebaki.
Michezo miwili, ni nani atatumika? Sijamuona.
E bwana, huyo ni Neymar. Tumezungumza mambo mengi sana, tuachie comment yako hapo chini kile ambacho umekiona katika mchezo wa leo ambao ulikuwa ni dabi ya Mzizima. Tumeizungumzia hapa mchezo wa Azam FC dhidi ya Young Africans pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar umetamatika kwa Young Africans kupata ushindi wa goli 3-0. Magoli ya Ibrahim Bacca, tukashuhudia goli la Depu la penalty, lakini mwishoni kabisa Pacome Zouzoua akiwaweka kati na akiwanyamazisha wale ambao walikuwa wakizungumza, kuweka ishara ya kuwanyamazisha, tumeona pale. Sasa pointi ya msingi, maoni yako tuachie hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Dodoma. Wanakukaribisha sana kama wewe ni mkazi wa Dodoma au wewe mgeni pale Dodoma. Kupata accommodation nzuri ni sehemu moja tu, ni pale Brand Hotel. Wana accommodation ya viwango tofauti tofauti, lakini accommodation zao bwana zimezingatia ubora kabisa. Maana nikimaanisha accommodation ni huduma ya malazi. Lakini pia Brand Hotel bwana kukaribisha sana kama uko Dodoma unahitaji chakula kizuri, kukaa kwenye restaurant nzuri, basi fika pale Brand Hotel, mtaa nyumba 300 Kisasa. Utapata vyakula vya aina vyote vizuri kabisa, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa kama unavyoona muonekano wake hapo. Hiyo ndo Brand Hotel. Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa wewe ambaye unatafuta kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, zote ziko pale Brand Hotel. Pia wana swimming pool kubwa kwa ajili yako siku ya leo. Una party yako, basi fika pale. Unahitaji location nzuri kwa ajili ya picha, basi sogea pale Brand Hotel. Tembelea Instagram yao kupitia @brand_hotel. Wale ambao tunaenda kutazama World Cup, basi Brand Hotel pale na screen kubwa kabisa, utapata vinywaji vya aina mbalimbali, sehemu ambapo utapata cocktail nzuri, mocktail nzuri pale Dodoma, basi ni Brand Hotel, vinywaji vya aina vyote, soft drink na hard drink. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.